Watu wa Facebook, watu wa Facebook tuwe makini. Ona picha ya huyu dada. Huyu dada ukiingia Facebook anajiita Rosalina Joyce. Rosalina Joyce, na pale kwenye profile picture yake utakuta kuna hii picha. Aha. Vijana wa mtaani wangesema hii ni pisikali. Msichana mrembo kabisa huyu hapa anajiita Rosalina Joyce. Ingawa nikupe tahadhari kwamba hii picha unayoiona si lazima iwe ni ya huyu mtu ambaye anaitwa mwenye akaunti ya Rosalina Joyce. Si lazima iwe ya huyo mhusika, kwa sababu matapeli huwa wanatumia picha za watu. Hata unayenitazama, kama una akaunti zako either Instagram au wapi una upload picha zako, huenda kuna mtu yuko India, yuko Marekani, yuko Nigeria, yuko South Africa, anatumia picha zako, anatengeneza account, anatumia picha zako. Wewe ni msichana lakini yeye ni wa kiume pengine, lakini anajitafutia jina la kike, afu anatumia picha, afu anaanza kufanya utapeli. Kwenye hii mitandao anasema hakuna mtu ambaye yupo salama. Huyu dada anaitwa Rosalina. Sasa hii ni tofauti. Huyu Rosalina ukiwasiliana naye ataanza mazoea na wewe haraka haraka. Baada ya siku mbili tatu ataanza kukuambia kwamba anakupa zawadi. Hii ni tofauti na ulivyozoea wewe. Huyu anakuambia, anakuonyesha zile zawadi, au kuna iPhone, sijui iPad, kuna euro kadhaa, kuna vizawadi zawadi, nitakuonyesha picha hizo hapo zinazoonyesha zawadi hizo. Anakuambia kwamba atakutumia. Wakati huo sasa ameshajua kwamba uko Tanzania, atakwambia zawadi hizo zitashukia Nairobi, uwanja wa Jomo Kenyatta. Mpaka siku anaenda airport atakuwa anakutumia picha. Anatuma picha, lakini sio picha ambazo zinamuonesha yeye. Kwa mfano kuna hii picha ambayo nitakuonesha hapa ambayo inamuonesha, anaituma, anakuambia niko airport naituma, lakini ukiangalia hii picha ni kivuli tu kiko kwa mbali, huwezi kuidentify ile sura. Lakini pia kuna ka video kadogo ambako anakatuma kakiwa anarekodi kwamba niko uwanjani, anamulika ndege. Kuna amekaa pale chini ananimulika lindege kwa sekunde kama 6 tu, anaimulika tu hivi, anakwambia sasa niko airport ndo napakia vitu vyako. Mwendoni mwa safari anakutumia document. Document yenyewe ni ile ya cargo paid. Hii hapa nitakuonesha, ambayo ni document original kabisa na ina details zote zile ambazo zinakuwa kwenye cargo bill zile za kusafirisha vifurushi. Ziko original kabisa na jina lako liko pale na namba yako ya simu anaweka pale, na mpaka hapo hakudai hela yoyote, na document vyote viko. Alafu baadaye atakuwasiliana na wewe, atakwambia kwamba mzigo umefika Nairobi. Ukifika Nairobi anakuambia utauchukulia pale. Mpaka hapo hakudai hela yoyote kabisa. Anakuambia nashukuru, basi ufike pale ukachukue mzigo. Unaacha kwenda kuchukua kwa sababu zile euro ukipiga nauli hata kama uko Dar es Salaam ukapanda ndege tu chap ukafika pale Nairobi, nitalala siku moja hoteli, gharama nitakazotumia, unaangalia zile euro tu anazoweka kwenye bahasha, na anakuwa pengine amezi video anakuonesha, na ukiangalia bei ya sijui kompyuta, kuna kompyuta nini zile iPad, kuna simu ya gharama hapo na vitu hivyo. Ukipiga hesabu unaona tu kwamba hiki ni kitu ambacho hakitanipa hasara. Yeye ameshakuaga, amekwambia nenda kachukue. So unasafiri mbio mbio unaenda, anakuwa amekupa maelekezo kwamba ukifika pale Jomo Kenyatta ingia terminal fulani, anakupa maelekezo, teremka, alafu kunja, utaona dirisha limeandikwa hivi, pita hilo, kuna watu wamevaa hivi, pita hilo, alafu kuna sehemu ukifika anakuambia sasa ndio hapo hapo utakuta pameandikwa sijui nini, utakutana na watu wamevaa vaa nini. Ukifika pale anza kujitambulisha, onyesha hizo dokumenti ambazo anakuwa amekutumia kwenye simu za zile nani. Sasa ukifika ile hatua umeisha. Sasa kuna mtu mmoja ambaye nilipata taarifa zake, ni afisa fulani wa serikali, na hicho ndo kilimsaidia. Alifika pale, aliwasiliana na huyu huyu Rosalina, akakubaliana naye akaenda. Kufika pale aliarestiwa, nasikia alienda kukutana na kesi kubwa sana huko, ila kwa sababu alikuwa ni afisa wa ngazi za juu za serikali ndio kilichomsaidia, lakini vinginevyo. Sasa mimi nachohisi, lakini kingine, kwa sababu swali hapa ni kwamba huyu Rosalina anakuwa anatafuta nini? Kwa sababu mpaka hapo anakuwa hajachukua hela yako yoyote. Kulingana na stori za wadau ambazo walijaribu, ambao wamekutana na huyu dada ambao nimeongea nao, wanasema kwamba inawezekana ukifika pale huwa unatekwa, Alafu ukifika huko mafichoni wanawasiliana na ndugu zako, wazazi wako. Of course utatoa tu mawasiliano na kila kitu, watawasiliana, watasema mtu wenu yuko sehemu fulani, mkiwa mnamtaka toeni kiasi fulani cha fedha, maana watakuwa wamesha kustadi kwamba wewe uwezo wenu wa kwenu ni kiasi gani. Kama ni mtoto wa geti kali, basi hiyo wanachukua milioni hata 100,
Kwa hiyo ukikuta labda mimi nimetokea maporini nyumbani hamna mani.
utatuma 200,000, wataridhika.
Sasa pengine wao wanaweza kuwa wametumia milioni 2 alafu mimi tu 200,000.
Hawakuwa wametumia hela hiyo. Kwani watakuwa wametumia hela shilingi ngapi? Ni wapi wanakuwa wametumia hela? Kwa sababu hawajanunua hicho, hakuna chochote.
Na zawadi utazipokea kwanza.
Ni MB. Yaani gharama ni MB za Facebook za kuwasiliana na wewe. Kwa hata wakichukua 200,000 yako, wewe umetoka huko Mbarali Makete, bado ni faida.
Lakini umesema inawezekana wakawa wanafanya hivyo, ila hatujajua sasa huyo dada anachokitaka zaidi wa ni nini.
Inawezekana.
Bado hatujakijua, maana tumesema pengine inawezekana ni hivyo.
Jambo la kwanza, kwa jambo la kwanza sio dada. Hiyo ndo tujue cha kwanza.
Basi unasema ana.
Haiwezekani. Anatumia hiyo account, inatumia jina la kike na yuko pale msichana, lakini kwa uzoefu wangu wa mitandaoni siku nyingi hawawi kweli. Siku zote ukidili na mtu tapeli kwenye mtandao, hicho unachokiona picha zake za nini nini haziwi zake. Haiwezekani tapeli akatumia picha yake, akatumia jina lake, akatumia
Utamfahamu haraka tuchapu atakamatwa.
picha zako wewe, picha za yule, picha za nani zinatumika. Tapeli anachukua picha una download from everywhere, popote pale unazitoa unaziingiza.
Yeah.
Kwa hiyo kwa vyote vile itakuwa ni lijamali moja tu lina mandevu hapo ndo linajiita Rosalina. Kwa hata likipata 200,000 ya Kitanzania pale Kenya halioni kama limepoteza. Lakini kimsingi kwa situation kama hiyo, of course tunasema 200,000, lakini kwenye mazingira kama hayo haiwezi kuwa 200,000. Lazima kwenye mazingira kama hayo mtu wenu ametekwa, hata kama hali yenu ni ya chini, mtachangana huko.
Yeah.
Hata kama ni milioni 4, milioni 5 mtaipata tu, hata kama vipi. Mtauza vitu vya kijijini huko, manini, mang'ombe, mashamba, miti ya mbao, mradi ile ipatikane kamtoe yule, kwa sababu mkishajua kwamba mnawasiliana naye, ndio niko huko, wanasikia sauti yako, watatoa hela yote ile na utapambania mpaka utoke.
Tutapambania mpaka
Najaribu kujenga tu nadharia. Hii ni RGS TV, tafadhali bonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo. Mimi ni Rafael Mtui, niko na
Sifa ile Kingo hapa.
hiyo. Mimi ninachofikiri keyword hapa ni kwamba usifuate zawadi unazoagizwa ukazichukue sehemu fulani. Keyword hapa iwe ni kwamba mtu anayekutumia zawadi type ya hii akutumie mpaka sehemu unayoishi.
Yeah.
Makampuni ya kusafirisha hizo parcels ni mengi, akutumie wewe, mpe kwenye ile nini residential address, ile anwani ya makazi yako, akutumie ukaenda ukaichukua kwenye sanduku lako la posta au whatever, ikufikie sehemu unayoishi. Kwa hiyo mahali ambapo unatakiwa kudoubt ni kwamba kwa nini huyu ananiagiza nikachukue zawadi mbali, uwanja wa ndege, sijui wapi, zawadi ilishukia wapi, mara atakwambia labda ilikosea njia. Ukishaanza kuona hivyo, achana na hiyo kitu, humjui, hujui kinachoenda kukupata. Zawadi ikufuate nyumbani, ukaichukulia eneo lako, kwa sababu kitu kibaya si rahisi kikukute nyumbani.
Sawa kabisa.